Nikianza na gazeti la Mwananchi laandika mbunge mpya Chadema ajiuzuru uongozi CCM, lakini polisi wazima ndoa ya watoto. Ukiachana habari hiyo, kuna habari picha pia inamuonesha katibu mkuu wa CUF Maalim Seif Sharif Hamad akizungumza na viongozi wa chama hicho huku ngoma zingwa Chake Chake Pemba jana. Lakini bibi harusi aliyetoweka apatikana. Angalia mambo 14 Dr. Magufuli aambiwa, gazeti la Mwananchi. Lakini pia mbele hapa kuna habari nyingine inayosema tuligongana angani utadhani nyumbani kuna moto, asema Membe. Jimbo la Lulindi kufanya uchaguzi wa mbunge Jumapili. Trafiki aliyepigwa picha akipokea rushwa atimuliwa. Gazeti la Mwananchi hilo katika ukurasa wake wa ndani. Lakini tukiangazia katika kurasa za ndani za gazeti hili, ukurasa wa pili laandika mambo ya nje kutekeleza agizo la rais kijeshi, tulikuwa tunagongana angani utadhani nyumbani kuna moto. Ni habari kutoka ukurasa wa kwanza. Lakini pia kuna habari picha inayomuonesha askari wa kikosi cha usalama barabarani PC Asha Adam akiwahimiza abiria kufunga mikanda iliyopo kwenye viti walivyoketi ndani ya basi muda wote wa safari kabla ya kuondoka katika kituo kikuu cha mabasi Ubungo, Dar es Salaam jana. Ukiachana habari picha, kuna habari nyingine inayosema CCM Ludewa yampitisha Ngawala kuwania ubunge. Ni ukurasa wa pili. Ukurasa wa tatu laandika polisi wazima ndoa ya watoto Katavi, askari aliyepigwa picha akipokea rushwa atimuliwa. Ni ukurasa wa tatu. Ukurasa wa nne, Maalim Seif awataka Wazanzibari wasikubali kuvurugwa, watulie. Lulindi kuchagua mbunge Jumapili. Ni habari kutoka ukurasa wa kwanza. Lakini ukurasa wa tano laandika angalia mambo 14 Dr. Magufuli aambiwa. Ni gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele, lakini hususan katika baadhi ya kurasa zake za ndani. Gazeti la The Citizen lililoandikwa kwa lugha ya Kiingereza ukurasa wake wa kwanza laandika hali ngumu ya kifedha ya mkabili Rais John Pombe Magufuli, lakini pia Zitto atoa vipaumbele 10 kwa serikali. Gazeti la The Citizen lililoandikwa kwa lugha ya Kiingereza ndivyo linavyoonekana katika ukurasa wake wa mbele. Habari Leo laandika kasi ya Magufuli yavutia wengi, wakiri uraisi aliutaka kwa dhamira njema, wasema hizo ni salamu kwa watendaji wengine. Muhimbili waanza kutekeleza maagizo yake. Lakini Kabwe Zitto amshauri Magufuli mambo 10. Lakini pia kuna habari picha inaonyesha askari wa kikosi cha usalama barabarani Asha Adam akiwasisitiza abiria kufunga mikanda muda wote wa safari katika kituo kikuu cha mabasi ya abiria Ubungo, Dar es Salaam, wakati wa operesheni ya jeshi hilo kukagua mabasi kwa lengo la kudhibiti ajali za barabarani kuelekea mwisho wa mwaka. Lakini ukiachana habari picha, kuna habari nyingine, mazungumzo ya Shein Seif yapongezwa. Ni habari katika ukurasa wa 8. Ukurasa wa kwanza ndivyo lilivyoandika, lakini tukiangazia kurasa zake za ndani za gazeti hili, ukurasa wa tatu laandika upelelezi aliyemzushia Mwamunyange wakamilika, aongoza kula kumrisi Philip Njombe. Lakini trafiki aliyehusishwa na rushwa afukuzwa kazi. Ukiachana habari hiyo, kuna habari nyingine inayosema Teuta yampongeza Magufuli na kumpa ombi, ukurasa wa tatu. Lakini ukurasa wa pili laandika serikali kukuza sekta ya sayansi, mabadiliko ya tabia nchi kikwazo kwa maendeleo. Lakini pia maradhi ya kisukari ya pamba moto Zanzibar, ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Lakini ukurasa wa nne, Bavicha Sumbawanga wapigana na uongozi, lakini wanaoishi mabondeni wamwangaisha kichwa RC. Lakini pia kondom zenye vionjo tofauti za zinduliwa da. Lakini pia ataka Rais Magufuli aunde serikali mseto, mwanajeshi mstaafu ahukumiwa kunyongwa. Ni ukurasa wa nne. Ukurasa wa tano, usawa wa jinsia uzingatiwe kwenye baraza la mawaziri, lakini akana kuchoma kituo cha polisi. NEC yapongeza wanahabari. NGOs yakomesha udhalilishaji soko la Tabata. Lakini pia wanaungana fistula watakiwa kujitokeza.
Ni katika kurasa za ndani za gazeti hili la Habari Leo, lakini hususan katika ukurasa wake wa mbele ndivyo linavyoonekana. Naliweka kando gazeti la Habari Leo na naliangalia gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Ukurasa wake wa mbele laandika cheka kutoka mafichoni leo, ni habari iliyoandikwa katika mfumo wa swali. Lakini Maalim Seif Dr. Shein waendelea kuvutana, ni habari katika ukurasa wa pili na watatu. Pia kuna picha inayomuonyesha katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF Maalim Seif Sharif Hamad akiwahutubia viongozi wa wilaya, majimbo na matawi ya chama hicho katika mkutano uliofanyika Ngoma Hazingwa Chake Chake Pemba jana. Lakini Dr. Magufuli arejesha nidhamu Muhimbili, habari katika ukurasa wa 8. Chadema waanika vigezo viti maalum. Lakini bila umoja tutatwanga maji kwenye kinu, hiyo nayo ni kazi tu, ni habari ambayo imeandikwa katika mfumo wa swali ukurasa wa mbele. Lakini pia kuna habari nyingine anasema mambo matano ya bunge jipya, ndivyo gazeti la Tanzania Daima linavyoonekana katika ukurasa wake wa mbele. Lakini tuziangazie zile kurasa zake za ndani, hususan katika ukurasa wa pili na watatu ni mwendelezo kutoka ukurasa wa kwanza. Ukurasa wa 4 yaandika Chadema waanika vigezo viti maalumu, lakini ukurasa wa 5 mambo matano ya bunge jipya, ni habari kutoka ukurasa wa kwanza, na ndivyo kurasa zake za ndani gazeti hili la Tanzania Daima sauti ya watu linavyoonekana. Naliweka kando gazeti la Tanzania Daima na nalikamata gazeti la Raia Mwema kuangazia kunani. Raia Mwema laandika Ukawa kutikisa kumdhibiti Dr. Magufuli bungeni, Slaa achambua mbwembwe zake. Lakini fyeka fyeka ya wizara, wanasiasa kuathiriwa zaidi, bajeti kuwabeba watendaji, Jaji Warioba naye atia neno. Ni ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Raia Mwema. Lakini majibizano yasiyo ya natija hayataipa Zanzibar wepesi, ni habari katika ukurasa wa 5. Pia kuna habari nyingine inasema Dr. Magufuli nguvu ya soda au moto wa gesi, ni habari imeandikwa katika mfumo wa swali katika ukurasa huu wa mbele. Nikiangazia katika kurasa zake za ndani, ukurasa wa pili, Ukawa sasa kumtikisa Magufuli kwenye bunge, lakini fyeka fyeka ya wizara ni ukurasa wa 3 huo, kumtikisa Magufuli kwenye bunge, ndivyo inavyoonekana katika ukurasa wake wa 3. Lakini ukurasa wa 4 laandika Dr. Magufuli afute matibabu ya vigogo nje ya nchi, wasema wadau. Lakini ukurasa wa 5, majibizano yasiyo na tija hayataipa Zanzibar wepesi, ni katika baadhi ya kurasa zake za ndani gazeti hili la Raia Mwema. Na gazeti la Raia Mwema naliweka pembeni basi na linanipa fursa mimi ya kuliangalia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Gazeti la Majira laandika hoja za Zitto kwa Magufuli, trafiki afukuzwa kazi, anaswa katika video akipokea rushwa, ni habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia kuna picha inamuonesha askari wa kikosi cha usalama barabarani PC Asha Adamu akiwasisitiza abiria kufunga mikanda iliyopo kwenye viti walivyoweka muda wote wa safari kabla ya basi hilo kuondoka katika kituo kikuu cha mabasi ya abiria Ubungo, Dar es Salaam jana, kama hatua ya kudhibiti ajali na vifo vitokanavyo na ajali za barabarani kipindi hiki cha mwisho wa mwaka. Lakini ukiachana na habari picha, kuna habari nyingine unasema agusia mgogoro wa Zanzibar, aimwagia sifa BOT, amsi kuwa na maamuzi magumu kwa marafiki. Lakini mimi bado mbunge mteule, sijavuliwa wanachama, asema Theonesti. Lakini NEC yatoa tarehe ya uchaguzi ubunge madiwani, ni habari katika ukurasa wa 2. Lakini ukurasa wa kwanza pia yaandika hofu ugonjwa wa kipindupindu yaingia Kilimanjaro. Ni gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku katika ukurasa wake wa mbele. Lakini kurasa zake za ndani, ukurasa wa 3 laandika trafiki aliyenaswa na kamera akipokea rushwa afukuzwa kazi, video ilisambazwa mitandaoni juzi. Lakini anasema kamanda wa polisi mkoani humo alitoa wito kwa wananchi waliofanikisha kukamatwa kwa askari huyo kuendelea kuibua vitendo hivyo dhidi ya askari wengine wanaoendeleza vitendo viovu kwa kuomba na kupokea rushwa ambavyo ni adui wa haki.
Lakini pia wageni kutoka Korea Kusini, Ghana, Ethiopia kutua NHIF ni ukurasa wa tatu. Lakini pia madaktari bingwa 13 kupewa shahada ni habari kutoka huko Mwanza. Lakini pia kuna picha inaonyesha baadhi ya wafanyabiashara wa Kitumbini eneo la Mnazi Mmoja karibu na mtaa mataa ya kuongozea magari wakiwa wametandika kanga katika bomba za chuma zilizoko pembeni mwa barabara kama inavyoonekana katika picha hii. Lakini pia ukurasa wa pili laandika NEC yatoa tarehe ya uchaguzi wa ubunge madiwani, dhamana kwa mshtakiwa bado kitendawili. Lakini pia ianzishwe sera kudhibiti unywaji pombe, yasema TAMWA, ni ukurasa wa pili. Lakini ukurasa wa nne laandika mimi bado mbunge mteule sijavuliwa wanachama, asema Theonesi, ni habari kutoka ukurasa wa kwanza. Lakini sikuchoma kituo nilichochea moto, asema mshtakiwa. Hoja za Zitto kwa Magufuli. Lakini pia hofu ugonjwa wa kipindupindu yaingia mkoani Kilimanjaro, ni ukurasa wa nne. Ukurasa wa tano, uteuzi baraza la mawaziri uzingatiwe jinsia, lakini misaada inayotolewa na EU itatumikia vizuri serikali. Ukiachana habari hiyo, kuna habari nyingine inayosema Tewuta yamtaka rais kuteua mawaziri wazalendo, ni habari katika ukurasa wake wa kwanza. Na ndivyo gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, linavyoonekana katika ukurasa wake wa mbele, lakini hususan katika zile baadhi ya kurasa za ndani. Naliweka pembeni gazeti la Majira na nakamata gazeti la Uhuru ukweli daima. Uhuru ukweli daima laandika Muhimbili hakukaliki, vigogo wajifungia vikaoni kujipanga upya, madaktari wauguzi waimarisha huduma, ni habari katika ukurasa wa nne. Lakini pia kuna picha inamuonesha Rais mstaafu Ali Hassan Mwinyi akishuka kwenye tingatinga baada ya kuzindua kampuni ya kutengeneza na kusambaza vifaa vya ujenzi ya Avic Shantui Tanzania Ubungo External Dar es Salaam jana. Lakini pia mwanazuoni amchambua Dr. Magufuli. Tuachana habari hiyo, ukurasa wa mbele gazeti la Uhuru laandika askari polisi atimuliwa kwa madai ya rushwa, ni habari katika ukurasa wa tatu. Na niziangazie kurasa za ndani za gazeti hili la Uhuru. Ukurasa wa pili laandika fanyeni kazi kwa bidii, asema Mwinyi. TGNP wataka uteuzi wa mawaziri uzingatie jinsia, ni ukurasa wa pili. Lakini ukurasa wa tatu, vijana watakiwa kuwa na mawazo ya kibunifu. Lakini pia Tanzania yasifiwa kwa uwekezaji. Ukiachana habari hiyo, kuna habari nyingine inasema askari polisi atimuliwa kwa madai ya rushwa, ni habari kutoka ukurasa wa kwanza. Lakini ukurasa wa nne ni mwendelezo pia wa habari kutoka ukurasa wa kwanza, hususan ile ilobeba uzito wa gazeti hili, Muhimbili hakukaliki. Ukurasa wa tano yaandika mvua yaua tena Mwanza, lakini tumeendesha uchaguzi kwa uwazi, yasema NEC. Mgombea Chadema asakwa na polisi Moro. Wafanyabiashara lipeni kodi, yasema TRA, ni ukurasa wa tano. Na ndivyo gazeti tu la Uhuru linavyoandika katika ukurasa wake wa mbele, hususan katika baadhi ya kurasa zake za ndani. Naleka pembeni gazeti la Uhuru na nakamata gazeti la Jambo Leo sauti ya jamii na kuangalia ukurasa wake wa mbele. Jambo Leo laandika watanyoka tu, ni siku sita za Magufuli Ikulu, Zitto amtega na mambo 10, ni habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia kuna picha hapa ya katuni yaandikwa sasa zamu ya, ndivyo inavyoandika sasa zamu ya, ni kibonzo hicho. Lakini ukiachana kibonzo hicho, kuna habari nyingine inasema uspika CCM ngoma nzito, ni habari katika ukurasa wa pili. NEC yatoa ratiba marudio ya uchaguzi, serikali imalize mgogoro Zanzibar, ni ukurasa wake wa mbele. Lakini trafiki afukuzwa kazi kwa kupokea rushwa, ni takriban magazeti yote yameandika habari hii. Gazeti la Jambo Leo sauti ya jamii ukurasa wake wa mbele, lakini kurasa zake za ndani ukurasa wa tatu yaandika serikali imalize mgogoro Zanzibar, ni habari kutoka ukurasa wa kwanza. Trafiki afukuzwa kazi kwa kupokea rushwa. Spika CCM ngoma nzito, watanyoka tu, ni habari katika ukurasa huu wa pili ambayo inatoka katika ukurasa wa kwanza. Ukurasa wa nne Jambo Leo laandika wafanyakazi TTCL waibua mazito, Wamtwisha zigo Dr. Magufuli. Wenye tatizo la fistula jitokezeni mtibiwe CCBRT. Lakini pia mahakama yapokea nyaraka za vipimo feki vya ukimwi. NEC yapongeza vyombo vya habari kutatua changamoto. Ukurasa wa 4. Ukurasa wa 5, ukimwi unakwamisha maendeleo yasema TACAIDS. Lakini kampuni ya GGM yaweka bilioni 1.7 kuwa mbu. Kiachana habari hiyo, kuna habari nyingine inasema vijana wapewa darasa kujikwamua kiuchumi, watakiwa kuchangamkia ujasiriamali. Lakini katika ukurasa huu wa 5 kuna habari picha hapa inamuonesha meneja udhibiti wa kampuni ya Total Tanzania Oliver Kasenti akizungumza na waandishi wa habari Dar es Salaam wakati akizindua shindano la ujasiriamali la Startup of the Year 2016. Lakini pia na mkuu wa kitengo cha sheria na mambo ya uhusiano wa kampuni hiyo Marsha Msuya Kileo na mwanzilishi wa ofisi ya mtendaji wa kampuni ya Problem Solved mhandisi na mjasiriamali Eric Muta. Ni habari katika kurasa zake za ndani gazeti la Jambo Leo. Na anahitimisha hivyo katika kuangalia habari za kitaifa, na linanipa mimi wasaa wa kuziangazia zile kurasa za michezo na burudani. Michezo na burudani, gazeti la Mwananchi laandika Kel anavyosaka ubingwa Simba. Ndivyo inavyoonekana, Kel anavyosaka ubingwa Simba. Michezo ndivyo inavyoandika Mwananchi. Lakini Habari Leo michezo naandika Kel aenda bondeni kusaka beki, Kel Stars yapangwa na Ethiopia Zambia Challenge. Lakini JK aipa neno Stars, amfagilia Samatta. Ndivyo inavyoonekana Habari Leo kwa upande wa michezo. Naleka pembeni gazeti la Habari Leo na gazeti la Tanzania Daima upande wake wa michezo laandika Taifa Stars ya rejea, kina Samatta wajiunga, Waarabu kutua kwa mafungu. Lakini pia kuna picha inaonyesha kocha mkuu wa timu ya Taifa Stars Charles Mkwasa akitoa maelekezo kwa wachezaji wake wakati wa mazoezi kabla ya kumenyana na timu ya taifa ya Afrika Kusini chini ya umri wa miaka 23, mchezo uliofanyika kwenye uwanja wa Eldorado jijini Johannesburg jana. Lakini Wenda FC yang'oa Mbeya Warriors FA Cup. Ni michezo kwa upande wa gazeti la Tanzania Daima na ndivyo linavyoonekana hivyo. Naleka pembeni gazeti la Tanzania Daima na naangalia gazeti la Raia Mwema kwa upande wa michezo. Naandika Samatta kioo kisichotumiwa na wachezaji wa Bongo, tuone kweli kama ni nguvu ya soda au nguvu ya jua. Ni habari katika ukurasa wa 20 kwa upande wa michezo, Raia Mwema. Gazeti la Majira laandika kuiona Stars Algeria bukutano, kikosi cha Stars kutua Dar leo kikitokea South, lakini Kilimanjaro Stars yapangwa na wenyeji challenge. Ni upande wa michezo, gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Lakini pia kuna habari picha hapo inaonyesha wachezaji wa Stars wakijinoa nchini Afrika Kusini kuelekea mchezo wao wa Jumamosi dhidi ya Algeria. Lakini pia kuna kibonzo hapa kinachoandika we mbona una vituko, hiyo tube ya nini sasa? Ndivyo inavyoonekana. Lakini anasema goli la kaskazini huwa linajaa sana maji, ndivyo inavyoandika kibonzo hicho. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Gazeti la Uhuru laandika wamekwisha, asema Mkwasa, Samatta ulimwengu kuongoza mauaji, kiingilio bukutano, Simba yamtia pingu kesi. Lakini pia laandika Algeria kuwasili kesho. Ni gazeti la Uhuru kwa upande wa michezo. Na nihitimishe basi na gazeti la Jambo Leo kwa upande wa michezo, lakini hususan katika yasemavyo magazeti asubuhi. Laandika kuiona Taifa Stars ni 5,000, wadhamini wajitokeza. Algeria kutua nchini leo, lakini Stars kuivaa Zambia Challenge. Lakini jitokezeni kuishangilia Taifa Stars, asema JK. Ndivyo gazeti la Jambo Leo linavyoandika kwa upande wake wa michezo katika zile kurasa zake za nyuma, na ndilo ambalo linatuhitimishia yasemavyo.